Habari za leo ndugu wapendwa Watanzania wenzangu, wote tunahitaji usalama mahali popote na mahali popote tunakaa, tunahitaji usalama kwenye biashara zetu, kwenye nyumba zetu tunamoishi, njiani tunamotembea, kila sehemu usalama ni namba moja. Leo, siku ya leo nataka kuongea na wafanyabiashara wa rejareja kuhusu usalama wa biashara zao, usalama wa shughuli zao. Hapa tutaongelea chanzo, vidokezo, chanzo cha usalama au chanzo cha uharibifu wa mali na vitu mbalimbali, lakini pia vile vile vidokezo vya usalama ni vipi na njia za kudhibiti usalama kwa gharama nafuu. Hii tuiite DIY, yani do it yourself, kwa maana ya fanya wewe mwenyewe kwenye duka lako la rejareja. Katika maduka rejareja hapa ninamaanisha biashara mbalimbali kama vile biashara za maduka ya nguo, maduka la mahitaji ya nyumbani, mengine huitwa jumla na rejareja, una wafanyakazi hata zaidi ya mmoja, lakini pia vile vile kwenye maduka ya supermarkets, ma hardwares na mengine mengi ambayo moja kwa moja mlaji anaweza kupata huduma pale au yule msambazaji anaweza akachukua pale, kabla hatujaenda kule kwenye maduka yale ya maduka tunamaanisha kwenye biashara zile ambazo zinatumia maghala au magodauni. Leo nitaongelea usalama wa rejareja, ufafanuzi, vidokezo na faida. Kwa kawaida, kuunda duka ambalo lina usalama kwa wafanyakazi wako na kwa bidhaa zako ni sehemu muhimu sana kwa wewe mfanyabiashara katika kuhakikisha kwamba biashara yako inakuwa salama, kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanapofanya biashara na wewe, cha kwanza wanaangalia usalama. Nakuja pale na pesa zangu, je, nitakuwa salama? Ni salama haswa haswa? Nitafanikiweje? Je, hakuna vibaka maeneo hayo? Je, wateja wahudumu waliomo mle ndani, mteja ninahitaji kuona wananihudumia vizuri, wananipa kwa ukarimu kulingana na sera na taratibu ambazo umeziweka wewe mmiliki. Je, haya yakikosekana, unadhani kwamba biashara yako ni salama? Kwa usalama si tu labda kuibiwa, lakini pia kuna usalama kwa maana ya miradi, mikakati uliyojiwekea, usalama wa sera na taratibu ulizojiwekea ambazo kimfumo unaamini ndizo zitakazoleta faida na kukuza biashara yako na wewe kutimiza malengo yako ipasavyo. Sasa usalama wa rejareja ni nini? Wengine wanaweza kuuliza usalama wa rejareja ni nini? Usalama wa rejareja ni kila hatua ambazo mfanya biashara anaziweka katika kuhakikisha kwamba usalama unapatikana kwenye bidhaa yake, watu wake, pamoja na taarifa muhimu kwa ajili ya hiyo biashara yake. Kutokana na hali hiyo basi, mtu makini na mtu ambaye yupo tayari kwa ajili ya kufanya biashara siku zote atahakikisha haya yanatendeka kwa ustawi wa biashara yake, kwa ustawi wa watu wake na taarifa muhimu. Kumbuka, taarifa pia ni kitu muhimu sana kuhakikisha kwamba biashara yako inakuwa salama. Zipo taarifa ambazo umezitunza zinazokupa ushindi wewe dhidi ya washindani wako kibiashara. Kwa hivyo kama wewe utakuwa hauna sababu nyingine yote, basi ni dhahiri na ni wazi kabisa kwamba utafeli. Kwa hiyo usalama wa rejareja ni kitu kama hicho. Kwa nini ni muhimu kuwa na usalama wa rejareja? Usalama wa rejareja ni muhimu kwa sababu zifuatazo. Kwanza, unaokoa pesa. Kuzuia vitu na data zisiibwe ni mojawapo ya njia bora ya kulinda faida yako, na kwa upande wake kunaokoa pesa nyingi. Kwa hakika, kulingana na utafiti katika maeneo mbalimbali ya dunia na haswa nchini kwetu hapa Tanzania, ukiukwaji wa data katika sekta ya rejareja unaigharimu biashara hadi wastani wa dola milioni 2.5.
Kitu ambacho ni hela nyingi sana kwetu hapa ni hela nyingi. Sasa zinatokea na watu wanaweza kuingia hasara kubwa kama hiyo. Lakini pia inadumisha uaminifu wa wateja. Mteja anapofanya manunuzi kutoka kwako, kama nilivyosema awali, anataka kujua kwamba yuko katika mazingira salama na kwamba taarifa zao binafsi zitakuwa salama. Siku za leo tuna biashara mfano za M-Pesa au nalipa kwa mitandao ya simu. Lakini sasa je, taarifa zangu au ninasajili laini zangu pale kwako kwenye M-Pesa yako, taarifa zangu ni salama kiasi gani? Leo hii kuna shughuli zingine mpaka za ukopeshaji wa simu, lete kitambulisho, lete nini. Kuna usalama katika kutunza taarifa. Kwa hiyo mtu atataka kujua hizo taarifa, lakini pia vile vile kujua mienendo mizima ya namna ya kuendesha usalama upo kiasi gani. Kwa kweli asilimia 64 ya wateja, ya wanunuzi au wateja wanasema kwamba kuna uwezekano wa kutokurudi tena kwenye biashara iliyokumbwa na ukiukaji wa kifedha, iliyokumbwa na mazingira ambayo ukiukaji wa kitaratibu wa kifedha upo, hakuna usalama, hawezi kukaa. Lakini tatu, tunasema kwamba faida nyingine ni kuhifadhi wafanyakazi. Wafanyakazi wanapenda kuona maeneo yaliyo salama. Wewe umeweka pale biashara zako, una duka lako zuri, ni wakala wa mabenki, M-Pesa na mitandao ya kifedha hii mitandao ya simu, umeweka pale fedha nyingi. Mfanyakazi anashinda pale, anafanya miamala mbalimbali. Je, yupo salama? Duka lako ni kubwa, watu wanauza, mauzo ni makubwa, kaunta hela inaingia. Je, yeye ni salama? Kwa hivyo ili aweze kudumu pamoja na wewe na aweze kumuhifadhi mfanyakazi, atapenda kuona kwamba yupo salama kiasi gani, la sivyo atahamia sehemu nyingine. Nakumbuka ndugu yangu, kubadilisha wafanyakazi kila siku sio sifa njema kwa mwajiri, sio sifa njema kwa mfanyabiashara, kwa sababu umeshampa mafunzo leo, unamtoa huyu, kesho unarudi kwa mafunzo. Kwa hiyo unakuta kwamba hakuna umahiri katika kutekeleza na kufanyia kazi hayo yote ambayo wewe umekwisha kumfundisha. Nne, kuna kuzuia utovu wa nidhamu kwa wafanyakazi. Kwa kuwa si mapendeleo yako, hakuna mapendeleo ya mtu yoyote kwenye kuwa na mazingira ya kushtaki wafanyakazi. Basi ukiwa na utaratibu mzuri wa kuzuia punguzo la ulaghai au kuingilia namba za orodha, utasaidia kuzuia wafanyakazi kukiuka usalama wa duka lako. Usalama wa duka lako ukiwepo, unaweza ukasababisha wewe mara nyingi usiingie kwenye kesi mbalimbali ambazo zipo. Maana mara nyingi kama mfanyabiashara huwezi kupenda kwamba kila leo mfanyakazi amekuja, umemshtaki, umempeleka polisi, amekaa huko sijui siku kadhaa na nini. Hayo mambo kwa wakati mwingi yanakupotezea muda, lakini pia vile vile yanakuondolea imani katikati ya jamii. Kwa hivyo sasa, weka usalama ambao wa rejareja mle ndani unakupunguzia hayo mambo, na kwa hivyo duka lako linakuwa salama. Tano, amani binafsi ya akili. Unapokuwa umedhibiti usalama wa rejareja, hutalazimika kuhangaika kila wakati uko nje ya duka lako, na unaweza kuwa na uhakika kwamba biashara yako iko salama kwa sababu umetengeneza mfumo salama wa biashara zako, umeweka miundombinu mbalimbali ya usalama. Kwa hivyo unaweza ukaenda ukawa mbali na unaenda kufanya shughuli zako, unaenda kufunga mizigo na unaleta pale, wanaipanga vizuri, wewe huna wasiwasi kwa sababu mifumo umeshaitengeneza. Kumbuka mpendwa, unapotaka kuwa na amani ya akili ni vizuri kutawala mifumo ya biashara yako kuliko kutawala biashara yenyewe. Sita na mwisho, japo si kwa udogo, ni kuokoa muda. Muda ni kila kitu, muda ni mali, lakini mali haiwezi kuwa muda. Kwa kuwa muda ni mali, unatengeneza pesa kupitia muda. Una mambo mengi ya kufanya kama mfanyabiashara mwenye maono, mwenye dhamira, mwenye dira na mwelekeo wa biashara yako. Lazima unahitaji kuwa na muda wa kutosha kufanya mambo yako ili kuweza kufanikisha. Unapopoteza muda kukaa nje ya duka lako unasubiri kuangalia mwizi ni nani, hii inaweza kukusababisha wewe, rafiki yangu mpendwa katika biashara, ukajikuta upo katika wakati mgumu sana, ukapoteza muda mwingi, na kwa hivyo mambo yako yakawa magumu.
Pendwa, napenda kusema kwamba siku ya leo mambo ya usalama yameanza hivyo, na nitaendelea kudokeza kila siku na kila wakati. Hatua itakayofuata ninakuja na DIY, yani do it yourself, ambayo ni kufanya wewe mwenyewe kuhakikisha usalama wa duka lako na biashara zako za rejareja zinakuwa salama salimini. Pindi kijacho uwe pamoja na mimi, usikose kutembelea kipindi chetu na kutembelea group letu, tembelea YouTube yetu, tembelea page zetu za Facebook, PAM Security and Safety Agency. Tupo kwa ajili yako, tunataka uweze kufanya wewe mwenyewe kuhakikisha usalama wa mali zako, usalama wa watu wako na taarifa na wa kwako wewe mwenyewe upo kipaumbele. Safi. Ciao.